Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
E bwana mtazamaji, tukiwa kwenye viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam, watu ni wengi ambao wanaingia katika viwanja hivi, watoto ni wengi wanaingia katika viwanja hivi, lakini pia watu wazima ni wengi ambao wanaingia katika viwanja hivi vya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Wasanii mbalimbali nao wameingia katika viwanja hivi vya Sabasaba jijini Dar es Salaam, wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa taarabu. Konde Boy, Teacher Konde, naye ni miongoni mwa wanamuziki ambao wameingia katika viwanja hivi vya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Tufahamu kwamba Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye ana mashabiki wengi sana ambao muda mwingi wamekuwa wakifuatilia kazi zake, lakini pia mwanamama Kajala amekuwa ni mwanamama ambaye ana mafans ama mashabiki wengi sana ambao wamekuwa wakimfuatilia kwenye mtandao wa Instagram, lakini pia ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zake. Tufahamu kwamba Harmonize ni mwanamuziki ambaye alianza mdogo mdogo tu kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na wengi hawakuamini kwamba Harmonize atakuja kuwa miongoni mwa wanamuziki ama wasanii wakubwa Tanzania. Leo hii mwanamuziki Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana Tanzania na Afrika Mashariki yote kwa ujumla, lakini pia Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye anakubalika hadi serikalini, na ndio maana ilifika muda mwaka jana walisema kwamba Harmonize apewe jimbo kule Tandahimba awe mbunge, lakini Harmonize alikataa kuwa mbunge, akasema kwamba bwana, mimi nitafanya muziki wa Bongo Flava kama wito. Unamuona kabisa Harmonize anazidi kukimbiza game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Juzi Harmonize aliachia ngoma inaitwa Deka, lakini pia ile ni ngoma ambayo watu wengi walikubali kweli kweli, japo ni ngoma ya mapenzi ya kubembeleza, lakini watu wengi waliweza kumpongeza Harmonize kwenye ile ngoma yake ya Deka. Sasa sidhani kama leo hii hapa kwenye viwanja vya Sabasaba Harmonize anaweza kuipiga hiyo ngoma ya Deka ama vipi, kwa sababu kuna majukwaa ya majukwaa special ya wasanii ambao wanatakiwa wapande hapa kwenye viwanja vya Sabasaba japo kutumbuiza angalau nyimbo moja. Sasa sidhani kwamba Harmonize anaweza kupata nafasi ya kuweza kuperform kwenye viwanja hivi vya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Watu ni wengi, watu ni wengi mtazamaji, kama mnavyoona ni kwamba watu ni wengi ambao wanaingia kwenye viwanja hivi vya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Tuliona mkali wenu mzee wa comedy, tuliona pia wakina Wolper, wakina nani wakina Rich Mitindo nao waliweza kufika hapa, wakina Gabo wazee wa Bongo Movie nao wapo katika eneo hili, wasanii mbalimbali wakina Dulla Makabila wazee wa Singeli nao wapo katika viwanja hivi vya Sabasaba jijini Dar es Salaam,
Rich Mitindo, wakina Gabo pia, bila kuwasahau kina Mama Kimbo nao wapo maeneo haya viwanja na wasanii wengine wa Bongo Movie pia wapo maeneo haya viwanja vya maonyesho ya Sabasaba.
wakina Mama Kimbo.
Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na Harmonize kutinga maeneo ya Sabasaba, amekuwa ni kivutio kikubwa sana. Tumeona amepokelewa kwa shangwe nyingi sana na watu mbalimbali ambao wamefurika maeneo haya viwanja vya Sabasaba, na kwa sababu leo ndo sikukuu ya wakulima na pia wafanyabiashara wengi sana wamejaa humu ndani. Kwa hiyo ujio wa Harmonize na Kajala wamekuja kuangalia mahitaji muhimu kwa ajili ya familia yao.
Lakini mimi sijamuona Paula hapa. Bila shaka Paula hajaonekana katika viwanja hivi. Hapa amekuja Harmonize, amekuja Kajala, lakini Paula hajaweza kuonekana katika viwanja hivi. Japo kulikuwa na maneno mengi juzi kati, Paula hajapenda Kajala aolewe na Harmonize, na ndio maana labda Paula hajaweza kuonekana katika viwanja hivi. Yaani amekuja Harmonize pamoja na Kajala tu, wao tu wawili na walinzi wake, lakini Paula hajaonekana katika viwanja hivi.
Kwa hiyo kwa Harmonize na Kajala kuweza kufika maeneo haya ni siku muhimu sana ambayo wafanyakazi, wanafunzi, walimu na watu mbalimbali leo ndo siku yao ya kusherekea sikukuu ya wakulima, na ndio maana unaona Harmonize na Kajala wameweza kufika maeneo haya ya maonyesho ya Sabasaba kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinauzwa mahali hapa. Harmonize na Kajala kwa siku ya leo amekuwa ni kivutio kikubwa sana, hususan kwa mashabiki na watu mbalimbali ambao wametoka sehemu mbalimbali za hususan mikoani na ndani ya jiji la Dar es Salaam. Na watu wamekuwa wakiwashangaa sana watu hawa kwa sababu wamezoea kuwaona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na Siku chache kama unavyofahamu, Harmonize ametoka tu kumvisha Kajala pete na leo ndo inasemekana amekuja kufanya shopping muhimu maeneo haya.
Ya, nimeona mapokezi ni makubwa sana. Watu ni wengi ambao wameamua kumpokea Harmonize pamoja na Kajala katika viwanja hivi vya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Na kama unavyofahamu mtazamaji, ni kwamba Harmonize ni mwanamuziki ambaye ana mashabiki wengi sana ambao muda mwingi wamekuwa wakifuatilia kazi zake. Lakini pia mwanamama Kajala amekuwa ni mwanamama ambaye ana mafansi wengi sana ambao wanafuatilia kazi zake, lakini pia mishemishe zote ambazo anazifanya. Ndio maana umeona kabisa Harmonize na Kajala baada ya kuingia katika eneo hili, watu wengi wameweza kuwapokea na kuwapongeza kweli kweli, jinsi gani wanavyokuwa wanawamisi pale ambapo wanawaona mitandaoni. Lakini pia leo ni siku ambayo wameamua kutinga katika viwanja hivi.
Na Harmonize amekuwa ni kivutio kikubwa sana kwa sababu watu wengi walikuwa hawamfahamu vizuri. Na kama mnavyofahamu, Harmonize kuonekana kwake ni kwenye show tu, lakini kwa maeneo ambayo ni public kama hii ambayo ina mkusanyiko wa watu wengi, na kama mnavyoona watu wengi wakimshangaa namna wakiwa wameshikana mkono na Kajala. Kwa hiyo mambo ni mazuri sana na watu wengi walikuwa wamemisi sana Harmonize, nadhani tangu mwaka huu umeanza, walio wengi walikuwa bado hawajamuona, na ndio maana unaona kwamba watu ni kama wanasukumana sukumana hivi pale walipomuona Harmonize akitua maeneo haya ya Sabasaba.
Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye ana walinzi wengi sana. Yaani popote ambapo unamuona Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye ana mabouncer kweli kweli. Popote ambapo Harmonize anaenda anakuwaga ameambatana na mabouncer. Na watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini Harmonize muda mwingi anakuwa na mabouncer pale ambapo anaenda sehemu mbalimbali.
Ni kwa sababu Harmonize ni mwanamuziki ambaye kwa sasa hivi ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri na amekuwa na mafansi wengi sana.
Na bila shaka Harmonize aliondoka mikononi mwa Diamond Platnumz, na wengi waliongea maneno mengi kwamba Harmonize ameondoka mikononi mwa Diamond Platnumz, lazima apotee kabisa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini tunaona kabisa mwanamuziki Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye anakimbiza kweli kweli kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania, na kitendo cha yeye kuingia katika viwanja hivi watu wengi wameweza kumpokea. Kuna watoto wengi maeneo haya wameweza kumpokea, lakini pia vijana wengi wameweza kujitokeza na kumpokea mwanamuziki Harmonize. Japo watu wengine walisema kwamba Harmonize amekosea kweli kweli kuingia kwenye mahusiano na mwanamama Kajala, lakini pia wengine walisema kwamba Kajala amekosea kuingia kwenye mahusiano na Harmonize.
Mimi sidhani kama hilo lina ukweli kwa sababu mapenzi siku zote ni wawili wakishapendana, huwa kunakuwa na hayo maneno ya pembeni huwaga hayakosekani. Kwa hiyo watu wengi lazima waweze kucomment vitu kama hivyo kwamba Kajala haendani na Harmonize na Harmonize haendani na Kajala. Hiyo imekuwa ni desturi ya binadamu yeyote duniani. Unapotokea kufanya jambo lolote lenye maana, lazima kuwe na watu wa kupinga. Na ndio maana anasema kwamba hauwezi ukafaulu kwenye mtihani wa maisha kama hautapata wale watu wa kukupinga. Kwa hiyo siku zote kupingwa kupo, lakini target yako weka kwenye ushindi.
Bana, PNC hapa naangalia PTVTanzania au PTV TZ, au sio?